Na chama cha ODM kimetoa onyo kali kwa wanachama wake ambao ni waasi. Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna amewataka wanachama ambao wanapigia debe wanasiasa kutoka vyama vingine kujiuzulu mara moja na kujiunga na vyama ambavyo wanaunga mkono hadharani. Amesema chama cha ODM kiko tayari kuandaa uchaguzi mpya kujaza nafasi ambazo zitaachwa wazi na wale watakaoondoka.
Wewe iwapo ulichaguliwa na tiketi ya chama cha ODM, heshimu wale ambao walikupea kura kupitia chama cha ODM na ukifanyie chama kazi. Chama cha ODM tangu kibuniwe ama kianzishwe, hakuna uchaguzi ambao tumeingia tukakosa candidates kwa viti zote. Hiki ni chama kikubwa, si chama cha mchezo bwana. Kuanzia kwa MCA mpaka kwa president, from 2007 ODM has always had candidates for all those positions. And it is not going to change. In 2022, ODM will have a presidential candidate. You can take that to the bank. So, when you, as a member of ODM, knowing very well that the party will present a candidate for the 2022 election, you start campaigning for a candidate of a rival party.